Sisi tulikuwa tuna mali zao, tulikuwa tuna magari yao, mimi na Kili.
Oh, okay.
Kwa hiyo sisi tuna contract, tuna mkataba pale Konde Gang, sio? Sisi tulitamani sana mkataba ufatwe, sheria yani ya mkataba ufatwe, kwamba kuna kipengele muhimu sana katika vipengele vyote mule, hicho ambacho atakayevunja mkataba anatakiwa kulipa, atakayevunja anatakiwa kulipa.
Mm.
So hiyo kipengele namba 15 kinasema kwamba management, I mean msanii akivunja mkataba, anatakiwa kulipa bilioni 1.
Oh, yeah.
1 billion
Namba ngapi hicho kipengele? 15.
15. Nimesahau kidogo, nilikuwa nikusomee kama chote yani hivi. Sema mambo mengi na mambo mengi sasa hivi yani nimesahau.
Mimi niliwaambia mwanetu ana hela, msikilizeni vizuri.
Unaona? Alafu management ikivunja mkataba inatakiwa kumlipa msanii milioni 10.
Ah, ngoja kwanza.
Ah, from 1 billion to
Yani management ikivunja milioni 10.
Milioni 10.
milioni 10,
Msanii akivunja bilioni
Msanii bilioni
bilioni 1.
1.
1.
Means kisheria yani wanasheria wenyewe wazee pale BASATA wenyewe wanakuambia hii imekaa kihuni.
Mimi mwenyewe sasa mimi asa mbona
Kwa sababu kwenye bilioni 1 inatakiwa 10% ya kile kilichowekwa. Yaani ile bilioni 1 alitakiwa msanii alipwe milioni 100, sio milioni 10.
Ah.
Umenielewa? Hawa wanasheria wenyewe wanakuambia ilitakiwa kwa bilioni 1 alipwe milioni 100.
Okay.
Ah.
Umeona?
Pazito.
Chukueni kalamu na karatasi muandike B na milioni 10.
Sasa sisi wakawa wanataka magari. Sisi magari yapo kwenye mkataba, hayapo kwenye contract. Magari ni ya kampuni.
Mm.
Yeah, wasanii wote wana magari ya kampuni. Unaona? Kwa hiyo
Okay.
Mkarudisha.
sisi tulivyoambiwa tu ile tu sign out na vitu kama hivyo, tukasema mbona kiolela na kati kuna contract, yani kuna mkataba, kwa nini kiolela hivi? Ikabidi tufuate sheria sasa, tukawafuata wazee wetu pale BASATA. Unaona? Tukayumbishana yumbishana sana pale. La sasa kuna kifungu kimoja ambacho kipo
Mhm.
kimejificha sana, yani kimekaa kimeyeyushwa sana yani. Unaposaini contract na unaposaini mkataba na Harmonize Entertainment,
Mm.
hakimiliki zako zote ni mali ya kampuni.
Shi.
Umenielewa?
Hakimiliki hapo ukimaanisha kwamba mziki wako
Hey. Kazi, yeah.
Mziki wako
wote
Kazi zote kampuni.
wote ni mali ya.
kampuni
Sasa kuna mambo mawili. Upewe milioni 10 alafu mziki wako ule bado uendelee kushikiliwa na Harmonize na hiyo kampuni.
na hiyo kampuni.
Eh.
Au upewe atimiliki zako lakini usipewe hata shilingi 10.
Oya.
Ah!
Unaona kitu?
Oya. Someni mikataba wanangu.
Ah.
Someni mikataba.
Kwa hapo sasa ikawaje?
Oh.
Mlikubali hiyo pesa au mkachukua tu hiyo akimiliki yenu?
Nox, uoni kapewa.
Nitakuwa mjinga sana nikikubali milioni 10.
Wewe jua unajua Kennedy.
Angalia mkataba unasema kwenye kifungu namba 15 kwamba management ikivunja mkataba inatakiwa kumlipa msanii milioni 10.
Kwa nini management iliamua kuvunja mkataba na nyinyi?
Sasa hiyo ngoja amalizie hapa alafu
Mnanielewa? Si unatakiwa ulipwe milioni 10. Sasa wale wakavunja mkataba kiolela olela tu, kiajabu ajabu tu. So si tulichokifanya tukaenda kwa wazee wetu BASATA, walezi wetu, au sio? Sasa wale tulikuwa tuna magari yao, na magari hayapo kwenye
Mm.
Kwenye
Kwenye
contract,
mkataba.
mkataba.
mkataba hayapo kabisa. Yaani ni mali ya kwao, sawa kabisa. Lakini sisi kilichotupeleka pale kikubwa ni kwamba kwa nini mkataba unavunjwa kiholela? Na hiki kifungu kinasema msanii anatakiwa management ikivunja mkataba anatakiwa msanii alipwe milioni 10.
Mm.
Hiyo hiyo milioni 10 ndogo, lakini msanii ni haki yake.
Mm. Mm.
Lakini kuna kifungu kingine kinasema
Mhm.
hatimiliki zote za msanii ukisha sign contract na hiyo kampuni inakuwa ni mali ya kampuni. Sasa basi, ili upewe milioni 10, zile hatimiliki zako zinakuwa bado chini ya kampuni.
Kampuni. Yaani kwamba wewe uanze upya tena.
Na inawezekana vipi? Lakini ili uiache ile milioni 10 upewe
Akimiliki zako.
hakimiliki zako.
Hakimiliki zako.
Sasa utachagua katika hayo mambo mawili, unachagua nini?
Milioni 10 ukichukua inaisha.
Sasa tumekaa mwanasheria wake pale, tumekaa na wanasheria wetu, tumekaa na wale wazee. Umeona kwa kifungu kilivyokaa. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tukakubali kuchukua hatimiliki zetu, sio milioni 10.
Chateni ukawaachia.
Hatari.
Umeona? Kwa hiyo huo mkataba ukikaa ukiangalia, hata sisi wenyewe tuliusaini kimieyusho tu. Hatukutumia muda kusema tunakaa na wanasheria nini wapitie. Wangepitia angekutana na huo mziki.
Du.
Na sitawaweka wazi wasanii ambao walikwenda pale, na hisi walikwenda na mikataba na wanasheria wao, hawakurudi tena.
Najua Chidi amesema hataki tena labels.
Yeah.
Lakini ikitokea nafasi ya kurudi tena Kings Music.
Sijawahi, nimesema sitaki lebo yoyote.
Hujamsikia hapo mwana? Eh?
In good way yani.
Labda lebu ya nguo kaka ya t-shirt hivi.
Unaona labda nikigeuza nitaiona
Hiyo.
Lebo ya nguo.
hiyo. Kusema kweli, Kings ni nyumbani. Kings ni familia. Ile ni familia yangu. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomuongelea vizuri Ali. Ali ni baba, Ali ni kaka. Ali alikuwa na mapenzi na mimi sana, tena makubwa, ambayo yalikuwa wazi kabisa. Huo ni ukweli, lakini siwezi kuwa katika record label. Hivyo tu.
Simple. Na kazi mnaweza mkaendelea kufanya kama kawaida lakini
Simple like that.
Yani hatuna tatizo lolote. Mimi sikupata bahati ya kuonana na bro kwa sababu ya mambo mengi, lakini kile nimeonana naye nafikiri kama mara mbili. Ni mtu ambaye hana shida, Ali hana tabu na mtu Ali.
Na Konde mko fresh kama ambavyo uko na Ali.
Hatuna shida. Yani hatuna shida. Means tumemalizana kwa sababu hii sio ugomvi wala nini. Yeah. Tumemalizana vizuri, hatuna shida kote. Yeah.
Oya, sema nyinyi washikaji zangu mziki.
Noma sana. Tusome mikataba.
Tusomeni mikataba.